أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما والصحيح كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلسنا أمامكم ولسنا بخيركم بل كي هاهنا كي نذاكر أنفسنا وأنفسكم ونفيدكم بما أفاد الله سبحانه وتعالى. أيها الحاضرون السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watazamaji wa online ya Othman Michael Online TV, na kuomba uniazime masikio yako na moyo wako zingativu, ni kuoneshe neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akramana, ametukirimu, wafadhalana, na ametufadhilisha kwa mambo mengi na akatupa neema nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukiamua kuzihesabu neema zake huwezi. Lakini akbaru ni'ma ni'matu din, ni'matu la ilaha illa Allah. Ukubwa wa neema ni neema ya dini, ni neema ya kilma cha la ilaha illa Allah. Hii ni ni'matul udhma wa ni'matul kubra, ni neema kubwa, ni neema tukufu, neema ya kuishi kidini. Mbele yenu hapa, kwa taarifu yangu, mimi naitwa Sheikh Uthman Ibn Michael. Kuliani kwangu nikianza kulia, fabdau biyaminikum au biyamanikum, tukianza kwa upande wa kulia, mayaminikum, tukianza kulia hapa taarifu naye Ustadh Dhikri, lakini almaarufu Sheikh Eid, Sheikh Ustadh Abd, na huku tunaye pia vile vile Ustadh Ibrahim. Lakini kushotoni kwangu hapa ninaye Sheikh anaitwa Eid Shabani almaarufu Anko Idi. Nafikiri watajitambulisha zaidi wenyewe, lakini ndugu yangu Muislamu, nirudie tena neno hili, ndugu yangu Muislamu, kijana mwenzangu, mwanaume mwenzangu, na hata upande wa kina mama wenzetu nyie, katika safu unaoiona hapa, hapa hakuna mzee, sote sisi shubana, sote ni alshabab, ni vijana, ni vijana wote tuliokuwepo hapa. Lakini vijana sisi, Mwenyezi Mungu akramana wa naamana wa fadhalana, Mwenyezi Mungu ametukirimu katika viumbe wengi, ametupa neema, na Mwenyezi Mungu anapenda ionekane athari ya neema ya mja wake. Anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ihadithiwe kwa namna gani? Atahaddathu ni'ma shukra, kuihadithia neema ni kushukuru. Yani ukiwa una neema inatakiwa useme, jamani, mmeona hii gari yangu, wallahi zamani mimi nilikuwa nikitembea kwa miguu hata nauli sina, lakini leo Mwenyezi Mungu kanifikisha sehemu kama hii, Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hii yote ni neema amenineemesha. Useme kama Nabii Allah Suleimani, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Kuisimulia kwa njia hii neema haikatazwi na ni sehemu ya kushukuru. Sasa sisi tunasema tuna neema kwa sababu sisi ni vijana kama ninyi, na tunasema ili mpate ghera kupitia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuneemesha, ili watu ambao mpo kama ninyi au watu ambao nyinyi mpo kama sisi, hamkuwa kama sisi, mupate kufanya musabaka, mshindane, muwe kama sisi na mpitilize zaidi ya sisi. Kwa sababu gani nasema hivi? Sisi hapa Mwenyezi Mungu amejalia kwa taufiki yake, wala si ujanja wetu. Tukianza na Uncle Idi, upande wa sauti, upande wa kusoma Qur'ani, ni mtu ambaye alhamdulillah yuko vizuri sana. Kwanza Mwenyezi Mungu amempa neema ya pumzi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, amempa utamu wa sauti, ambapo Mtume alishawahi kusema zayyin bi aswatikumul Qur'ana. Hii ni neema kubwa, na ninatamani na ninajua watu wengi humhusudu kwa neema hii, humuonea choyo, humuonea wivu kwa neema hii. Anko Idi, mimi nilikutana na kijana mwenzetu amesoma sana mambo ya viraati South, amemaliza ashara, yuko vizuri kijana. Lakini jambo la pili akaingia makamati, sijui bayati na mafungu sijui sita inagawanyikaje, akapasua. Lakini maal asafi shadidi hana sauti kabisa, hana tena, ikitoka kama ya kigugumizi. Akanambia, sasa Sheikh Othman, nimekata miaka karibia 10 mimi nasoma tu nchi za watu, nimekuwa mutafaninina juu ya Qur'ani, ufasaha wa mazungumzo ya mawaidha niseme watu wanielewi, sina. Hata nikipita nikisalisha watu hawafurahi. Sasa mimi kipaji changu nini? Nikamwambia wewe kipaji chako kusomesha, kwa sababu ulifanya juhudi, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Sasa hii ni neema ya sauti, ni neema ya pumzi vile vile, ni neema ya kuhifadhi kitabu cha Allah, na ni neema kujua kukisoma na kukichezea kitabu cha Allah. Sasa Uncle Idi tuko naye, hii sifa kwanza anayo. Sasa kwa sababu sifa hii anayo, wacha nchi yetu ya Tanzania kidogo tumelala, lakini utajua heshima ya Qur'ani hasa ukitoka nje ya nchi. Na mimi ushahidi ninao. Mimi bwana nilikuwa tarjama translation wa makundi haya yanaokuja ya Kihindi, ya Kisomalia, ya Kiarabu. Umeshafahamu vizuri? Ehe, na ya Kiingereza kutoka Saudi, ujanja ujanja.
Naam.
Wakishafika hapa Tanzania, alim, wakishajua we ni alim, wallahi utakuta kama ni Wahindi wanatamani kukulamba miguu, mpaka nasema kwani mimi shekhe kumbe?
Allah.
Vile wanavyotaka baraka, wanavyoniheshimu. Mimi nilienda sehemu ya Kongo mpaka nikasema labda nimepokelewa kuliko rais, lakini nikasema rais gani nimeona hajapokelewa.
Naam.
Yaani nilipokelewa na ndugu zetu hao Wahindi. Shekhe, sijai kuona mapokezi kama hayo. Magari hayana idadi. Kwanza ule msafara wakati unakuja, niliuliza yale maswali kama aliuliza Nabii Allah Yaqub.
Allah.
Nabii Yaqub wakati anakuja kupokelewa na Sina Yusuf awa abawaihi, aliuliza ule ndo msafara wa Firauni na majeshi yake, ambia yale majeshi ya Yusuf yanakuja kukupokea wewe. Hakuamini.
Allah.
Sasa sisi tunakwenda eti nimetoka Tanzania kama shekhe kwenda kuzungumzia dini. Wallahi nilishangaa, kwa sababu tumejua baadhi ya watu weupe si wote wakali, watu dharau. Mimi nikasema msafara wote wamelala hapo, tunasubiriwa. Watu wa nje wanaithamini dini.
Naam, kweli.
Mimi sijai mimi ni mfanya biashara, sijai kupanda ndege kwa sababu naenda kufanya biashara.
Shekhe, mimi nimelipiwa tiketi ya ndege na posho nimepewa kwa sababu ya dini.
Allah.
Yaani mimi namshukuru Allah, bismillah, siku ya mwanzo napanda ndege naenda kuzungumza maneno ya Allah. Hata nikasema hata nikifa ikipata ajali sina neno, Mungu mwenyewe anajua naenda wapi. Tena hiyo ndege ninaopandishwa afu naombwa radhi, samani kwa kuchoka, tumekuchosha, tungekuwa tuna usafiri zaidi ya huu tungekufanyia.
Allah.
Sasa wale watu walikuwa wengi, mkusanyiko mkubwa, tunakwenda kupokelewa. Mpaka nikaa nashangaa ni mimi tu peke yangu.
Naam.
Hata nikafika kwenye mhadhara mmoja, nilipofika naona watu wakaanza kupiga takbira wakasimama. Sasa mimi nikaa naangalia nyuma, anapokelewa nani? Kumbe ndo mimi. Mpaka nauliza, ndo ananikusudia mimi au amepakaziwa kuna mtu anamkusudia sio mimi? Lakini ni mimi. Yaani naonesha mfano tu huko nje. Sasa nasema kwamba tupo sisi katika neema kama vijana, kwa sababu tukianzia na Uncle Idi tunaona Pakistani, India, Bangladesh, wenyewe tunaita IPB, Irani, namna anavyopokelewa. Sasa ninachotaka kukisema, wale vijana wenzetu wanaodhani izza itapatikana nje ya dini, nje ya kutekeleza amri za Allah, hawa wanajidanganya. Lakini al-izzi haqiqiyu
Naam.
a'azzana Allahu bil Islam. Sayyidina Umar yasema sisi tulidhalilishwa na maisha yaliyokuwa nje ya Uislamu. Baada ya kuja Uislamu, kuntu Umairan alana asbahtu Umara, mimi nilikuwa kiji Umari, sina mbele wala nyuma. Nilivyoingia ndani ya Uislamu nimekuwa Umar. Uncle Idi kama sijakosea, pengine hata miaka 40 hana,
Naam, sahihi.
pengine hana, lakini angalia heshima yake, dunia yake, anavyotambulishwa kwa watu, alafu yuko ndani ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, wale ambao Mungu amekupa, tafuta kipaji chako katika dini, soma dini, tusikate tamaa kabisa.
Naam.
Kwa hiyo yeye kwa upande wake ni mtu wa Qur'ani na heshima yake ni kubwa. Ndio maana nikasema nataka nikutieni wivu, mjue kwamba wamekaa mbele yenu watu ambao wana malakatu, wana talents, wana vipaji katika dini. Yaani mbele yenu mmekaa na watu ambao yani riziki zao si lazima wakaanze kudhalilika, kumaasi Mwenyezi Mungu. Yani nataka kusema hivi sasa, ndugu zangu, vijana wenzangu, dini inalipa bila kula hela za msikitini. Yani huo ndio ukweli usiopingika. Dini inalipa, tuamke. Na dini yetu ina mambo mengi. Yani ukijichomeka kwa mawaidha, ukikaa vizuri, marhaban bik. Ukijikita kwa Qur'ani unatisha kweli kweli. Nataka tuone wivu. Wangapi wanatamani kuwa kama Uncle Idi? Ni wengi, lakini hajaanzia hizi juhudi leo.
Naam, sahihi.
Tukija upande wa mimi, nami ni mtu wa nasaha, wa mawaidha, na haya yenyewe yamenipeleka mbali sana. Haya yenyewe yamenipa vyeo kiasi ambacho siwezi kuamini katika macho. Mimi nilishawahi kumsimulia mwanachuoni mmoja aitwa Sheikh Jazuli rahimahullah. Basi mtu alitoka Khartoum Sudani, kafunga safari, kapanda ndege, hajaja kununua dawa kwangu wala chochote. Wallahi ametoka huko mtu mzima mzee, kaja kunipa mkono tu, akanambia, wewe una siri katika mawalii wa Mungu, ulivyomtaja huyu mzee, kitabu hiki chake kinaitwa Dalailul Khairat, nimesomeshwa mimi na babu yangu, nikasema lazima nitoke Sudan Khartoum nije nikupe mkono afu nipande ndege niondoke zangu. Siwajui hawa watu mimi. Lakini ukiwachilia mbali mawaziri, wabunge wa ndani ya nchi na nje ya nchi, watu wanakufanyia ziara, tuambia mimi ni fulani na usintaje, lakini mimi hongera kwa kazi yako, kwa sababu ya nasaha. Yani tunamtangaza Mungu. Sasa sisi nia yetu hatujaitafuta dunia, lakini nimeona yale maneno, yule ambaye itakuwa fikra yake, jazba yake ni kuiendea akhera, akaifanyia harakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatihi dunia wahiya raghima, anamletea dunia ikiwa ni nyonge. Hii ni baraka ya dini. Na shekhe pia vile vile ni sahibu sauti, na kijana wetu Ibrahim naye anaenda mbio vile vile. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kuwatambulisha watu Siku ya jana tulitembelewa na Maalim Boki, alikaa hapa alisoma, tulifurahi. Na leo pia vile vile nimefurahi tumetembelewa na Anko Idi, na hawa ndugu zangu siku zote niko pamoja na wao. Na hivi sasa Anko atasoma, tutafurahi tena. Lakini mimi nataka niseme tu ni mtu mkubwa katika dini, mashaallah. Kwa hiyo na sisi Waislamu hebu tufanye hivyo, lakini la kuzingatia la pili, sisi wote bado ni vijana wadogo, hakuna hata alojukuu baina yetu hapa. Lakini angalia tumesimama katika dini na Mwenyezi Mungu ametupa heshima na tunapendana, hatuna ile uananiyu kwamba Othman Michael labda amefanikiwa kiasi fulani sasa hamtaki Anko Idi. Hatuko hivyo, hatuko hivyo. Na siku hizi watoto wadogo wanaanza kuwa na vipaji katika dini. Hata nilitembelea baadhi ya ofisi za serikali siku hizi naona vijana wa makamu ndo wameshika uzi kila sekta. Ukiingia sehemu za operesheni ukuta vijana wadogo wadogo, kasema kumekucha, serikali imefikiria jambo, kuna vitu vimeona hapa. Vijana huwezi kuwaamini, ukiwakuta wanaendesha ndege utashangaa. Yuko marhumu, Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi yake, Sheikh anaitwa nafikiri Nurein. Huyu alikuwa akisoma zile barawa ile wanaita bayati Kurdi wa Sudani wale, kama kuimba. Ile bwana alipata ajali. Jana nilikuwa nimekaa na Maalim Boki na Ustadhi Shafi, nikaeka huku nikaona mtoto mdogo kama yule kijana wangu Abdulatif anasoma kama yule, tena anasoma vizuri, tena kapewa msikiti mzima. Kwa hivyo sasa dunia inabadilika, yani vijana wanakuwa ni wakali. Vijana wenzangu, jikiteni kwenye waadhi, someni hadithi za Mtume, someni Qurani, shikeni dini, mtatawala dunia, mtaheshimiwa. Vijana wenzangu we, kaeni chini msome Qurani kisawasawa. Mwisho mziki utakuwa hauna soko, mziki mkubwa itakuwa maneno ya Allah. Utakuwa umepata dunia na akhera, na heshima zetu ni kubwa. Mimi hapa wallahi sikuficheni maneno yangu ya kuhitimisha, maana kuna mwingine anasema siamwachia Anko Idi sasa aanze utamu huo, atasoma sasa hivi. Lakini nataka nikuulizeni, tunao wasanii wanahiti, akiachia klipu dakika moja viewers milioni 10, milioni 20 wapo. Lakini nataka uniambie msanii gani kafuatwa na mzazi kaambiwa nataka umuoe binti yangu? Msanii gani? Hata yule mzazi mshenzi haipo tayari binti yake kuolewa na msanii. Sawa, wanajua tabia za kisanii za kishenzi shenzi, yaani watu wote. Mi zamani simaanishi kwamba ni washenzi, lakini zamani mimi nilikuwa najua mtu anaimba mziki muhuni. Yaani zamani wakati nakuwa nilikuwa najua hivyo, kumbe ni shughuli tu kama shughuli zingine. Lakini pamoja na hivyo, jamii imekinai kwamba wana muziki si watu wa maadili, kwamba sasa nataka mtoto wangu alelewe, japokuwa ni shuara, ni wasanii, ni mastaa, lakini njoo katika mastaa katika dini, wangapi wameambiwa na tumeambiwa, shekhe, mimi bwana sihitaji mali zako, sihitaji hela zako, mimi nitakupa hela, lakini naomba nikutunuku umuoe binti yangu. Mara ngapi inatokea? Kwa sababu mtu anajua msanii huyu wa kidini nikimpa mwanangu, mwanangu atahifadhika, ana uhakika na maadili. Kwa hiyo sisi tunaachia wenyewe, ni watu ambao tuna uwezo wa kuaminiwa na dola na serikali kwa sababu za zile khulqia. Jana alikuwa akizungumza Sheikh Boki hapa asema Mama Aisha alipoulizwa kaifa khuluqu nabii, asema kana khuluquhu alquran, kalqurani yamshi baina nnasi wa yatufu fil aswaq. Na hili ni swali aliuliza Abdallah bin Masudi, anamuuliza Mama Aisha kaifa khuluqu nabii, akambeza ambi ala taqra'u alqurani, wewe unaniuliza usomi Qurani wewe? Tabia zake ni Qurani. Kwa hiyo qari wa Qurani tabia zake zitakuwa ni Qurani. Mtu anayetoa waadh tabia zake itakuwa ni Qurani. Ukiona jambo limeamrishwa ndani ya Qurani, yeye ndo wa mwanzo kukatazika nalo. Ukiona kuamrisha nalo, ukiona jambo limekatazwa, yeye kashajiepusha zamani. Kwa hiyo jamii inakuamini, huyu ni mtu mwema, tukimpa mtoto wetu atamtunza na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumevaa koti la uaminifu, Tumevaa heshima kubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La mwisho la kurudia, tuingieni ndipo ndani ya dini, hatutokosa dunia. Vijana hivi sasa dini nayo inalipa, wala haisubirii mpaka eti ulipwe. Kwetu hapa Tanzania hamna ulipaji wa watu wa dini, lakini ukijikita ndani ya dini Allah atafungua dunia yako na akhira yako kwa ujumla. Sisi kila saa ndo tunajipiga na makanzu hivi, tumekosa nini hapa? Hatujakosa chochote kile. Kwa hiyo wasia wangu, Allah Allah, Qur'ani. Vijana kibao zikija Ramadhani wanaitwa sijui Botswana wakasalishe tarawehe. Hapa tu kwetu Tanzania hapa wanagombaniwa. Mimi napigiwa simu kwa shekhe, tunaomba hafidh. Mbesa mahafidh mimi nitawatoa wapi? Washaisha. Watu wanakuwa dili ile Ramadhani peke yake. Mimi nimekisoma kitabu cha Allah na ninakihifadhi kitabu cha Allah, lakini bado mtu ambaye anakitendea kazi na kukihifadhi kitabu cha Allah nampenda. Nampenda ile kisawasawa. Ibrahim, tupe matayasar kidogo kama chumvi na shekhe kama kachumbari, alafu tupate chakula kwa Anko Idi hapa kidogo, alafu wewe uniambie unaimba imba oh, yo yo yo, uone faida yako itakuwa nini. Sikiliza haya maneno ya Allah alivyokuwa mazuri bwana. Sikiliza maneno ya Allah. Mtume asema yule ambaye laisa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharb au kalbaiti alkharab, asokuwa na kitu katika nafsi yake kuhusu Qur'ani ni sawa na nyumba gofu lile lililohamwa. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajitahidi aweke maisha yake ndani yake kuisoma Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نزلا من غفور رحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا التي كنتم توعدون. نزلا من غفور رحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. صدق الله العلي العظيم.
Ustadh Ibrahim ni mkali, lakini leo kazidi leo. Nafikiri kamwona Anko Idi anakuchokoza tu, lakini haya. Fadhal ustadh.
Sitaharibu sasa.
Hata hauharibu, wewe ndo mwenyewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Inshallah, sauti tamu, sauti tamu, sauti tamu inshallah.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي نعيم على الأرائك. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العلي العظيم.
Mashallah. Wallahi Mwenyezi Mungu alompa kampa. Hapa hakuna maiki zaidi ya umkanda kuingia tu kwenye kamera basi. Hakuna studio iliyochuniwa hapa. Masha Allah, tabarakallah. Masha Allahu, la hawla wala quwwata illa billah. Lakini tizama Waislamu walivyokuwa na neema za hali ya juu kweli kweli. Hapo ilikuwa kama kufagia barabara kidogo. Naona hata kameramani ana hasira, naona tukimaliza ataka naye aje asome. Inshallah atasoma siku nyingine kameramani. Tumsikilize bingwa wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, qari wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kipaji hiki kikaonekane mpaka siku ya Kiyama.
Amin inshallah.
Nikusifie tu kitu kimoja Anko Idi, umeamsha hisia za vijana wengi. Vijana wengi wanatalii, wanatamani wawe kama ninyi, wanahisi mumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kupitia social media, kila anayesikiliza ataitikia japo amina. Allah amuhifadhi na ajali, amuhifadhi na mambo ya fedheha, amuhifadhi na aibu kubwa zaidi, amkinge na hasadi ya mashekhe wenzi wake, amkinge na hasadi ya wale wanaomfahamu, na Mwenyezi Mungu amtilie nuru iliyotimia siku ya Kiyama, na amuokoe na amkuze zaidi ya hivi kwa kipaji hichi cha Al-Qur'ani Al-Karim. Na hata baada ya kufa kwake iwe ndio sadakati jaria yake. Amekufa, watu wanaweka bando wanasikiliza. Ni jana tu nilikuwa nimekaa na qari mkubwa Sheikh Boki na mhadhiri mkubwa Ustadhi Shafi, nami nikiwemo, lakini tuliweka video zake tukiwa tunamsikiliza. Watanzania wenzangu, mimi nasema mcheza kwao hutuzwa. Hii bakhti hii watu waitumie. Yaani haya ndio mambo ya sisi kuliwazana. Ikitokea jambo la kidini, watu hawa lazima tuwatafute popote walipo. Mimi naweza nikasema online yetu hii ina power. Kama hataona vibaya, awekee watu online namba yake, kwa sababu watu nina imani wengi wanamhitaji. Na mimi namfahamu ni Sayyidil Mutawadhi'in. Kabla ya kumfahamu wasifu wake nimeambiwa hana makuu, wallahi, na nilivyomuona nimeshuhudia mwenyewe. Ili mtu umtambue sio muonane msikitini, kaa naye, lala naye, safiri naye, tembea naye, kula naye. Nimekaa naye Anko Idi, nimesafiri naye usiku na mchana, na shida yote ya safari pale ndo unamjua mtu ikhlaki yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampambe yeye pamoja nasi. Lakini Allah Allah, wasuya wangu watu jamani, mambo yanawezekana, si lazima nje, hata hapa kwetu yapo. Hapa kuna vijana wengi wana hatari kweli kweli, na hii ndio fursa. Sasa yeye kishasoma, na we msaidie kumpa zile opportunity, zile nafasi ambazo ni muhimu zaidi, ili tupate kupata kheri. Shekhe, utakachotusomea si tutaridhika, lakini mimi nitakuambia tumekaa wachache hapa, lakini habari itatizamwa na wengi. Kwa hiyo mimi nitakuambia tupigie vita vya hatari kuliko nchi za Pakistani, japo nasi hatuna uwezo wa kukutunza kama Pakistani, lakini sisi lazima tukufaidi kuliko wale. Na ndio maana nikamwambia Ibrahimu mchokoze na kakuchokoza kweli kweli. Hebu acha nisiuchukue wakati, maana yule ananitizama pale anakasirika, mbona ampi? Haya, nampa. Karibu Sheikh, karibu sana. Karibu sana.
أعوذ الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد
Allah. Allah.
ووالد وما ولد.
Allah.
لقد خلقنا الإنسان في كبد. لا أقسم بهذا البلد
Allah.
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Naam.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah. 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 Mashallah. Mashallah.
لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Mashallah. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد
Allah, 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 Allah. Mashallah. Jazakallah.
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah.
لقد خلقنا الإنسان في كبد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر. والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Allah.
Allah, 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 Allah.
Hayakallah. Jazakallah khair. Badil khair jannatin na'im.
Amin, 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 amin. Mashallah.
لا إله إلا الله.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albalad
Allah Allah Allah.
wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. La ilaha illa Allah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqna al-insana fi kabad.
Ya Allah Allah. Mashallah Mashallah.
Allah yaftah alaik.
Hayak Allah, jazakallah alkhair. Naam, hadha huwa alquran alazim.
Mashallah, mashallah,
La ilaha illa Allah.
Allah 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 Allah. Mashallah.
La ilaha illa Allah.
Allah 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 Allah.
Wallahu akbar
Allah, hayak Allah.
walillahil hamd.
Allah.
Walillahil hamd.
Oh.
Walillahil hamd.
Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah.
La ilaha illa Allah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad.
Allah Allah.
mashallah.
Mashallah.
Laqad khalaqna al-insana fi kabad.
Allah.
Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad.
Allah.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad.
Allah.
Laqad khalaqna al-insana fi kabad.
Allah. Mashallah. Mashallah.
Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu 'aynayn. Alam naj'al lahu 'aynayn
Allah.
wa lisana
Allah.
wa lisana wa lisana
Allah Allah.
wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn.
Allah. Allah.
Alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn falaqtahama al-aqabata wa ma adraka mal aqaba.
Allah, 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 Allah.
Fakku raqaba.
Sadakallah.
Sadaqallahu al-azim.
Sadakallah.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihi al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Mashallah.
Naam, mashallah.
Habibi, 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 inshallah.
Haya, mashallah.
Habibi, inshallah.
Habari nzito kweli kweli.
Habibi, inshallah.
Sheikh Musa hata uji kutunza. Habari nzito.
Habibi, inshallah.
Shekhe, tunakushukuru.
Jazakallah habibi, inshallah.
Wallahi umeturidhisha, tumeridhika kisawasawa.
Habibi ya Rabbi.
Ya Allah. Au utakurudie? Asubuhi tena kurudia.
Allah subhanallah.
Yani.
Nilipita pahala kwenye hadhara ya Maulidi
Naam habibi.
Machimbo huko, kukawa kuna vita kama hivi.
Allah.
Sasa kila mtu alipewa kadi, siku fulani mtakuja kusoma Qur'ani, lakini watu wa Qur'ani wanajua jinsi ya kushinda.
Allah. Allah.
Sasa ile siku ile
Naam.
yule mwingine aloahidiwa kusoma akawa amepatwa na udhuru, anaumwa kifua kweli, sauti haitoki.
Allah akbar.
Akatoa udhuru akasema haiwezekani, leo ni shughuli kubwa, itabidi uje hapa kwa hadhara watu wakuone.
Naam. Allah akbar.
Sasa akajua atapewa mwanzo wake, hata aya mbili hawezi. Basi walillahi alhamdu, akapita mwenziwe Akafanya vita vikali kweli kweli, lakini havifikii vita vya Anko Idi. Sasa mimi mgonjwa na huyu kashafanya vita, inshallah ningekuwa si mgonjwa, hivi vita kuvizima hatari yake si mchezo. Akaniambia, shekhe, unanipa hekima gani? Nikamwambia sijui, utajua mwenyewe. Basi Mwenyezi Mungu alimwafikisha, alivyofika pale kuishika maiki, alipanda a'udhu bismillahi, alafu akakomea iqra, watu sadaqallahu alazim, akawa ndo mshindi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar.
Watu wakajua wamefanya maksudi, anasema pumzi ishaniishia.
Allahu akbar.
Alitunzwa kweli kweli.
Subhanallah.
Kwa hiyo hawa watu wa Qur'ani wana mambo kweli kweli.
Allahu akbar.
Binafsi nimefurahi kweli kweli, wallahi alazim.
Inshallah.
Na watu wa Qur'ani kwa sababu ni kitabu cha Allah, wako pekee pekee tu. Anko Idi, kuna bwana mmoja sijui nitampata wapi katika dunia hii. Nilialikwa katika hadhara ya shekhe wa mkoa nikiwa kama mhadhiri.
Naam.
Basi alipita bwana mmoja kijana tu, yuko na koti na begi lake, yuko serious, haongei na mtu. Kumbe alikuwa mtu wa tajwidi. Basi yule bwana alisoma Qur'ani mpaka watu wakampa sifa mbaya, anavuta bange huyu, manake alisoma Qur'ani hatari.
Allahu
Hapo akiangalia watu wamenuna hivi, lakini we si mchezo.
Allah. Subhanallah.
Nilimtafuta mpaka leo yule kijana sijamuona.
Subhanallah rabbi.
Basi mtanange huu hata siku ya kiyama kufurahishwa watu utakuwepo mtanange kama huu.
Naam.
Kwa hiyo tunafurahi sana, tunashukuru siku yetu ya leo ni siku ya Jumanne. Wenyewe wanasema ni siku ya wachawi, hakuna cha mchawi wala nini. Kama ni siku ya wachawi, jambo letu limefanikiwa kwa 100%. Tumeimaliza siku kama hivi kileo, tumepata thawabu, tumefurahi, tumetembeleana, tumefanya ziara. Inshallah kheri, na wengine tunawaomba washike mwendo kama huu huu, na mtuombee dua. Dua zenu ni muhimu sana, mambo hayaendi isipokuwa kwa sababu ya dua, na kila mmoja ana madhaifu ya kibinadamu. Mtuombee dua ili Mwenyezi Mungu azidi kutushika mikono, kwa sababu miongoni mwetu sisi mmoja yote akipata fedheha, basi sehemu ya dini pia imepata fedheha sana. So watu hawapendi mashehe wakosee, wateleze. Sisi bado ni wadogo, tunachohitaji ni dua kwenu nyinyi. Lakini pia ni pongezi, mimi nasema nisipongezwe, lakini hawa wasomi wa Qur'ani ni haki yetu sisi kuwapongeza. Waislamu mara nyingine tutiane moyo, tupongezane, angalau hata mtu ukampigia simu tu ukamwombea dua, hili ni jambo ambalo ni la kheri sana. Online yetu jina lake inaitwa Othman Michael Online TV. Ni online ambayo hasatan inarusha shughuli zetu mbalimbali. Kwa mawasiliano ya chochote ambacho umeridhika nacho, namba zetu zinapita hapo chini. Lakini pia sambamba na hilo, Anko Idi kasoma lakini hajasema neno lolote. Pengine kuna kitu atatuambia, pengine kuna wasia atakaotupa, kwa sababu usione kwamba ni qari tu, pia ni shekhe vile vile, japo makari huwa hawapendi kusema sana, au pengine kuna unwani atatupa kama itakuwa ni kwa umuhimu zaidi. Lakini insha Allah, karibu shekhe, angalau tuambie chochote tupate baraka ya neno lako, alafu baada hapo tutakuwa wenye kufunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kuwashukuru ambao tuliojumuika nao katika majalisini hii ya kuisoma Qur'an.
sallallahu alaihi wasallam.
Basi ni jambo muhimu sana kwetu sisi na yatakikanwa tuwe hivyo mpaka tutakapochukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi usia wangu kwa walio chini yangu, kwa maana wadogo zangu, kwa maana wapo walio chini yangu ni mashehe zangu, lakini kupeana usia ni jambo zuri.
Japo watasikiliza kwa mtu ambaye kwamba ni dhaifu sana, lakini usimwangalie aliyekuwa dhaifu, bali angalie yule yule dhaifu nini amesema. Kama ni lenye maslahi katika dini basi lichukue, kama halipo basi liache vile vile, pia utanisamehe, kwa sababu khalaqa al-insana ad-dhaifa. Mimi usia wangu, sote tusoma Qur'ani, ikiwemo ni mimi na wengineo na wengineo waliotufundisha hii fani, walikuwa wakituhusia sana. Unaisoma Qur'ani, lakini jaribu kuwa tofauti na watu ambao kwamba hawakisomi kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mashaallah.
bali wafuate mashekhe nyendo zao na ushauri wao na fikra zao, utafaulu. Lakini ukiwa unasoma Qur'ani ukawa tofauti na Qur'ani, kwa maana ukawa unafanya mambo yasiyo stahiki, basi utasoma Qur'ani tu na watu watafurahi, lakini athari hakuna. Miongoni mwa alama ni athari, ni mtu pale unaposoma Qur'an ikaleta athari kwa watu. Lakini pia alama ya Qur'ani ni wewe mwenyewe unavyosoma Qur'an ikakuletea athari. Basi ile athari unaipata itakuwa ndo dalili ya kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia usia mwingine, tusiwadharau walimu zetu. Soma utakavyosoma, panda utakavyopanda, fanya utakavyofanya, lakini huwezi ukamzidi mwalimu wako hata siku moja.
Naam.
Sisi kuna watu wametufundisha tulipotoka huko Kondoa, tumefika hapa tuko wachanga kabisa, lakini kuna walimu baadhi tuliwafuata wakatuelekeza. Hicho hicho kidogo walichotupa ndo hiki hiki tunachokifanyia kazi paka leo. Japo paka leo bado twasoma, lakini hicho hicho kidogo twakifanyia kazi. Lakini pia nikichukua hata usia wa shekhe wangu Shekhe Abdallah Daud, ni qari mkubwa sana sana, ni mwanazuoni mkubwa sana, yupo anakaa maeneo ya Kigamboni, na aliwahi kwenda kufundisha hata Uingereza huko, kafundisha sana. Ni msomaji alhamdulillah, mashallah, kila nyanza anazo alhamdulillah. Siku moja inshallah shekhe itabidi umuite huyu qari,
Muhimu sana.
utapata faida zake nyingi sana. Ni moja kati ya makari ambao kwamba wamewasoma makura wote wale saba, kina Warshi wote hawakawasoma hawa wasomaji.
Mashaallah. Allah.
Alikuwa akihusia sema Qur'ani penda kuisoma soma, lakini kikubwa alichokuwa anasema uwe na tarbia tu ya na Qur'ani. Alafu akasema usiwadharau walio juu yako na walio chini yako, kwa sababu huwezi ukajua, huenda aliyokuwa juu yako ikawa ndo sababu ya wewe kufika mbali, lakini pia huenda aliyo chini yako ikawa ndo sababu yake yeye ikawa wewe umefika mbali. Ukishamdharau aliyo juu ukajiona wewe ni mwamba kuliko, na ukamdharau aliyo chini yako, kasema utapomoka. Qur'ani yako utapomoka moja kwa moja, na utakuwa unaonekana tu alikuwa akisoma, alikuwa akisoma, alikuwa akisoma, lakini ndo basi tena. Lakini babu yangu mzee Mahamudu kule nyumbani kule, ambaye ni mlezi wetu, ni shekhe wetu, wakati niko mdogo kabisa Nilikuwa nikisikia akiwahusia wajomba zangu, akiwaambia hivi, wakati mtu anatafuta ilmu, anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na ilmu zingine, asema kuna vitu unatakana uepukana navyo. Kitu cha kwanza alisema zinaa, usharati.
Allah.
Yani ukiwa wewe ni mzinzi, msharati, wewe unatumia kipaji chako labda kumpata mwanamke, kwa sababu kuna watu ambao kwamba tusiwe kama upande wa pili, kwa maana kuna watu ambao kwamba hawasomi Qur'ani. Kuna watu ambao kwamba waimba muziki hao na nini, umeona, kwao kukaa na mwanamke kimada ni halali yao, umeona. Kwa hiyo akasema ukiwa ni mwenye kuzinizini, basi Qur'an yako itakuwa ni mukhaffafu. Alafu akasema hivi, kitu cha pili akasema usiwe ni mwenye fitna fitna, kwa maana wewe unachukua neno hapa, yani unafananisha hata mtu na mtu, ni msomaji na huyu msomaji, au huyu shekhe huyu shekhe, ukawa unafananisha. Unachukua neno pale unalipeleka pale, unachukua neno pale unalipeleka pale. Basi usiwe hivyo, bali taka ushauri kwa mashekhe. Basi asema ukiwa hivyo basi utafaulu. Lakini kingine nilichokuwa nimesikia wakati niko mdogo, nadhani kama miaka 7 8 hivi, lakini bado na ukumbukaga ulusia. Asema usiwe na husuda. Usiwe na husuda. Ukiona mwenzako asoma vizuri na ukiona mwenzako yuko hivi, basi mtakia dua, muombee dua, Mwenyezi Mungu atakupa na wewe. Au kama wataka kwenda labda upate ushauri, bana vipi hivi na hivi, unafanyaje hivi na hivi, atakupa ushauri. Lakini usimhusudu. Ukimhusudu unajihusudu mwenyewe, kwa sababu yule unayemhusudu, kwa sababu anakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kile kile kitabu cha Mwenyezi Mungu kitamlinda. Kwa hiyo ukiwa hivyo, yeye atalindwa na kitabu cha Allah na Mwenyezi Mungu atamlinda, basi ila husuda itakurudia wewe. Na ukiwa ni mwenye hasadi hasadi, basi hata kile chochote kile cha neema ambacho kwamba unachokifanya kinazidi kupomoka, kitakuwa kinazidi kupomoka. Baadaye utakuta watu watakuwa wanasema tu huyo alikuwa fulani, alikuwa yuko hivi, alikuwa yuko hivi, na itakuwa ndo khalas. Kwa hiyo kikubwa kabisa tuheshimu tu mashehe zetu, haijalishi umesoma kwa nani, maadamu huyu ni shekhe muheshimu. Hata kama umesoma labda wapi labda wapi labda wapi, lakini ukiambiwa bana huyu ni shekhe, muheshimu. Halikadhalika na hata watu wa kawaida, hata kama si mashekhe, tuwaheshimu, kwa sababu wale huenda ndo ikawa ndo sababu ya kukuombea dua wewe ukafika mbali. Kwa hiyo usia wangu ndo huo shekhe. Basi kama nitakuwa nimeteleza kwa haya niliyosema, basi mtaninuia radhi, lakini pia alkamalu lillah wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wallahi umetimiza maneno, nami pia nimezidi kupata faida, lakini wasia uliotoa ulivyokuwa mzito hauwahusu makari peke yao, hata waliokuwa mashekhe. Anko Idi, kwa kweli, kwanza mimi sikufikiria kama ni mzungumzaji namna hii. Maneno mazito. Allah Allah, jambo la mwanzo, walimu, mashekhe, makari, ameonya uzinzi. Ni wasia aloupata, maana sisi tunachukua hata maneno ya mashekhe. Shekhe, mtoa fatwa, qari, uzinzi kwake yeye mwiko. Na akasema ina maana mtu akiwa shekhe, hicho ni kipaji. Mtu akiwa msomaji mpaka watu wanamuita huyo ni, hicho ni kipaji. Sasa akizini atakuwa anatumia kipaji chake, kwa sababu ukweli usiofichika, makari kwa sauti zilivyokuwa tamu na mashekhe mafatwa na maneno malaini ya kiromantic wakiongelea ndoa huwa yanawavuta watu na watu wanakuwa karibu na wao. Kwa hiyo Wanawake wanakuwa karibu nao kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa akizini atakuwa anatumia kipaji chake alichopewa na Allah, kwa hiyo atakuwa hana tofauti na msanii, mwimba kwaya na mwingine yoyote. Huu wasia mmoja mkubwa sana. Tena kwa sababu mimi ni mzungumzaji, hii nitaitengenezea mada. Utaona Anko Idi sasa hivi nitatengenezea mada. Kitu cha pili akasema pia vile vile fitna. Alfitnatu naima, fitna imelala. Man aiqadhaha laanahu Allah, anaiamsha fitna Allah anamlaani. Na ni kweli bwana, katika majambo haya fitna. Lakini faida kubwa zaidi hapa kwenye hasadi, anasema ukimwona mwenzio anasoma, nami naongeza, ukimwona mwenzio ni shekhe, jitahidi usimhusudu, kwa sababu ule ushekhe wake au ule utajwidi wake ameupata kutokamana na kitabu cha Allah. Kwa hiyo wewe ukimhusudu, kile kitabu kitamlinda na wewe utaporomoka katika makamu yako. Na wengi tumekuwa fashilan, tumefeli kwa hilo, watu wameshuka kama alivyosema Anko Idi, watu watakuja kusema alikuwa fulani, lakini ule utaji wako haupo. Kumbe ile hasadi inakutafuna mwenyewe. Kama mtu amesema innal hasada taakul hasanat, hasadi inakula sana mema kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo pia heshima yako pia yenyewe kumbe inamegeka. Hapa nimejifunza sana kutokamana na hasadi. Kwa hiyo tumesikia sauti mzuri, imesoma Qurani vizuri, na tumepewa nasaha nzuri, na ningekuwa najua kuna nasaha kama hizi wala hata nisingesema. Kwa hiyo tumepata faida sote kwa pamoja. Ndugu yangu Ustadhi Ibrahimu, Ustadhi Abdi, haya maneno tuyashike nyinyi nami kwa pamoja. Tunakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Anko Idi, sisi tunaishi Buguruni na hili ndo dojo letu, ndo kempu yetu, ndo tunapopatikana.
Naam. Naam.
Yaani mtu akituhitaji sisi anakuja Buguruni Rozana tu.
Naam. Nanyi karibuni Mbezi huko.
Sasa sisi tunajua tunakupata wapi, lakini yule ambaye yule bwana amesoma, yule ni Masri au ni Mtanzania, hebu waambie wanawezaje kukupata shehe? Kuna watu wanakutamani, watakupataje? Watakupataje?
Naam, yani labda.
Mtu akikuhitaji atumie namba yako ya simu au afanye vipi?
Okay. Mimi ni Mtanzania kabisa, tena nimelelewa kijijini kabisa, maeneo ya Kondoa huko,
Mashallah. Mashallah.
kwa kina Al-Allama Sheikh Ramadhani Sungu.
Mashallah.
Yule ni babu yangu kielimu, kwa sababu shekhe wangu Sheikh Shaharani ambaye ndo alionianzisha hii alifu kasomea kwa Sheikh Ramadhani Sungu.
Allah.
Kwa hiyo Sheikh Ramadhani, Sheikh Shaharani ndo amenilea mimi.
Mashallah.
Kwa hiyo ukitaka kunipata, labda kikubwa kabisa kumtafuta mtu hivi kwa siku hizi, kumtafuta mtu mpaka uje umpate inakuwa ni ngumu, lakini kuna mambo ambayo kwamba yamekuja ambayo kwamba yana urahisi wa kumpata mtu.
Ni kweli. Naam.
Ni mawasiliano tu, hakuna kingine.
Sawa. Ndiyo, ndiyo.
Lakini pia mtu ukitaka labda kunipata mie, hata Shekhe Othman hapa ukimtafuta bana, namuhitaji Idi Shabani, basi utanipata.
Mashallah. Mashallah.
Lakini ukitaka namba zangu pia nitakupatia.
Inshallah. Naam. Kwa vizuri.
Namba zangu ni 0713 71 41 68, 0713 77 41 68.
Naam. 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 Naam.
Muda wote piga, lakini kwa jambo la kheri.
Naam. Kwa jambo la kheri. Mashallah.
Inshallah, shukran habibi.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Nafikiri mmepata mawasiliano, lakini mlango mwingine pia hata sisi mnaweza mkatuuliza namna ya Habibi kupatikana kwake kama tulivyokusha kutangulia, lakini kwa kheri. Tukutakie siku njema, tuwakuambie waila liqa.